Bas, mimi nitaenda kwa mada direct, najulikana kama Oti Bigi. Mada ya kwanza ni kati ya Okiya Omtatah kama atashinda Ruto. Kitu ya kwanza wa Kenya nataka tujiulize. Tunataka uongozi muhimu Kenya ama ni nini tunataka? Tujiulize maswali mingi. Juu wakati wowote tunapata viongozi wale wanaweza kutuongoza vizuri, tuna mambo zenye tunaangalia zenye haziwezi kutusaidia. Kama unajua Okiya Omtatah vizuri kutoka wakati ya anze kuagitate for Kenyans, sidhani kama wewe mtu mwenye akili timamu unaweza ku dismiss ama umu underrate. Okiya Omtatah amesimama na Wakenya miaka mingi na hakuna mahali popote Okiya Omtatah ameshawahi kushikwa na kesi lolote ya ufisadi wala shutuma lolote.
Mr. Speaker, member anasema Okiya Omtatah hajaifanya kitu yoyote. Mr. Speaker, Okiya Omtatah amefanya kitu. Amekiss Karen Nyamu live mbele ya kamera.
Kuna mahali alivunja sheria? Kuna katika sheria ya Kenya kuna mahali alivunja? La. Haya. Nikienda katika mada ya Rigathi Gachagua, ningependa kusema hivi. Serikali ama Rigathi Gachagua anajua chenye lilifanyika. Kwa vile chenye yeye mwenyewe alifanya katika shamba la Uhuru, yeye mwenyewe anajua wenye walipanga. Na wenye walipanga mambo yake kupigwa ni wale wale wenye alipanga nao hiyo njama ya kuenda kuingilia shamba ya Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo Rigathi Gachagua yeye mwenyewe afate wale watu wenye alipanga nao hiyo njama, aje awaulize na ni nini. Na tukitaka kujiuliza mbona hii inafanyika kwa Rigathi Gachagua, tujiulize kitu moja. Je, hawa watu wanafanya hii kitu wanaogopa umaarufu ya Rigathi Gachagua katika Mount Kenya? Walichagua Kindiki. Kindiki inaonekana Mount Kenya hawezani nayo kwa vile inaonekana Rigathi Gachagua alikuwa amewacha maki yake katika Mlima Kenya. Wacha niachie hapo, wenzangu waendelee. Ningesema mengi lakini kwa juu ya muda wacha niachie wenzangu.
Otibigi.